Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi yamliku quta yawmihi fakaannama hizat dunya bihadhafirihi. Amepokea al-Imam Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad, anasema atakaye amka miongoni mwenu ana amani kwenye mji wake, ana amani kwenye makazi yake, ana amani kwenye nchi yake, ana afya ya mwili wake, anamiliki chakula siku hiyo, huyu mtu amepewa nguzo ya maisha, amekamilishiwa maisha. Basi ni kama vile hizati dunia bihadhafiriha, kama vile kamilikishwa dunia na vilivyomo. Hii hadithi inatufunza nini? Wewe kama binadamu ukishatunukiwa amani katika mji wako, ukatunukiwa afya ya mwili, ukatunukiwa ukapata cha kutia kinywani, fahamu kwamba wewe una kila sababu ya kumshukuru Mola wako na kukinai na kuridhika na kuhisi kwamba haupo katika mtihani, hata kama kuna haja zingine haunazo. Hizo zitakuwa ni mukamilat, vitu vya kukamilisha maisha, lakini maisha tayari umeshatunukiwa. Kwa wewe kupewa amani katika mji, kwa wewe kupewa afya ya mwili, kwa wewe kupewa cha kutia kinywani, fahamu kwamba kwa hivi tayari wewe umeshakamilisha nguzo ya maisha. Vingine vinavyofuata ni vya ziada. Hivi vitatu vyatosha wewe kuviendeleza na kuvidumisha kwa kumshukuru Allah kwa kufanya ibada mbalimbali na kuridhika na kuhisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakutendea haki. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.